Gospel Vibe.
Unapitia wakati mgumu na bado unasonga, huyajali maneno yao wanayoyasema.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi.
Gospel Vibe.
Wote wameshindwa,
Wewe Yesu, wewe
Yesu unaweza,
dunia nzima,
dunia nzima imeshindwa.
Wewe Yesu, wewe
Wewe Yesu unaweza.
Wanadamu wote wame
Niko na mgeni wangu aise, mambo vipi?
Safi aisee.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Sauti yako imekauka au ni sauti ndio ilivyo?
Ah, imekauka of course, imekauka lakini inakuwaga hivyo, iko hivyo.
Inakuwaga hivyo kwenye kuongea.
Kwenye kuongea lakini yes, yes.
Mimi najua kitu kimoja, hasa kabla hujajitambulisha, nataka nikwambie, najua kitu kimoja.
Ndio. Yes.
Kuna aina ya mtu ya sauti ukisikia katika tukuongea au hususan kwa waimbaji, ukikutana na mwimbaji anaongea kama na mafua,
Yes. Yeah.
tegemea kwenye vocal kuna baadhi ya nyimbo vocal yake inakuwa ni hatari. Yaani tukisema tukiingia mtaani tunasema vijana anafanya unyama mwingi sana, ni mwanaua sana.
Ah, utukufu kwa Mungu bro. Mungu anatusaidia sana sana sana.
Mtu
Yes.
Eh bwana, sasa mimi nataka ujitambulishe kwa mpenzi mtazamaji wa Street Power TV, na baada ya kujitambulisha moja kwa moja nataka tuanze kuongea vitu vyetu hapa.
Okay. Okay, kwa majina yangu naitwa Elisha George, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Mungu amenipatia neema ya kumtumikia yeye kupitia uimbaji. Amenituma kuleta tumaini jipya kupitia sauti ambayo ameiweka ndani yangu. Yes, na ninapatikana Banana, huko ndipo ninapoishi.
Okay bwana, mimi nikwambie kwamba huyo ni Elisha George. Elisha George ndio niko naye hapa.
Yes.
Elisha, mimi nataka kujua kitu kimoja.
Naam, naam. Yes.
Kuna mtu ambaye anaweza kana kuangalia sasa hivi lakini ajui Elisha alianza huduma mwaka gani? Yani Elisha ni mtu wa aina gani?
Ah, okay. Elisha, mimi kwanza nimeanza huduma nikiwa mdogo sana. Sikumbuki miaka lakini nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa niko Sunday school na join na watoto vile. Lakini pia mwalimu alikuwa ananipa opportunity ya mimi kuwafundisha watoto wa kuimba, japo kuwa nilikuwa na uwezo lakini sio vile sana, lakini nilikuwa naweza nikamwelekeza mtu na akafanya. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa naendelea nikawa na join kwenye kwaya, huduma inazidi tu kukua, inakuwa inakuwa, nikawa na record nyimbo lakini hazikufanikiwa zile nyimbo kipindi hicho nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nimeenda mpaka mwaka 2017 ambapo nilikuwa form 1. Nakumbuka nilikuwa form 1 ndo nikapata wimbo wa Stahili ambao ulikuwa ni wimbo wa kwanza pale kwenye YouTube nimeuweka. Na ukawa umekuja wimbo wa Stahili wa Stahili, nikasema lazima nirekodi na niuachie. Kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kuuachia mwaka 2018. Nikawa nimeendelea na huduma hivyo mpaka nimeachilia tena na nyimbo nyingine. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Lakini mimi katika pita pita zangu nikaja kugundua kitu kimoja kwamba Elisha YouTube yake haiko active, yani ni inaenda ina stuck, inaenda ina stuck kama mwendo wa kobe, yani taratibu, yani hauna haraka wala haujapangilia mpangilio kwamba utakuwa unaachia kazi after kazi, yani back to back, hiyo haipo.
Ah, okay.
Kwa sababu nime katika pita pita zangu nakumbuka hapa almost nyimbo mara mwisho kupandisha YouTube ilikuwa ni mwaka jana, takriban miezi kama 10 hivi imepita hivi.
Ni Yes, of course. Okay. Kwanza ni changamoto pia za huduma, lakini pia mimi kama Elisha sio jadi yangu kuwa natoa nyimbo kila wakati. Sio jadi yangu, japo kuna changamoto lakini sio kwamba
Basi hapo hapo hutaki kutoa nyimbo kila wakati. Target yako kutoa nyimbo kwa mwaka unataka utoe nyimbo ngapi?
kwa mwaka naweza nikatoa nyimbo hata 4 kwa mwaka. 4 kama sio 4 ni 3. Na ndio maana mwaka huu ninaenda kuachilia nyimbo zisizopungua 4. Nikiachia hapo sidhani tena kama nitafanya tena kuachia tena wimbo. Nitaacha kwanza hizo mpaka wakati tena ambao nitakuja tena kuachia. Kwa hiyo ni hivyo kwamba Elisha.
Maana nimepiga tu hesabu haraka haraka kutuwekea sisi pale waraji YouTube ilikuwa ni miezi 10 iliyopita.
Yes. Yes.
Tunaelekea kufunga mwaka. Target yako kwa kuachia nyimbo 4 kwa mwaka, lakini tunaelekea mwaka hapa hatujala chochote. Bado njaa imekuwa kali. Kama ni kufunga tumefunga. Inakuwa sasa hii inakuwa ni imani kama ile ufunge mpaka ufe ukamuone Yesu.
Tumefunga sana. Anasema tumefanya kazi ya kuchosha siku zote. Okay, tutatoa tu jamani, wakae tu tayari. Ninaachia EP muda si mrefu, mwezi wa 9 nitakuwa naachia EP yangu yenye nyimbo tu 4 ambayo nitakuwa nimeshirikisha pia mtumishi wa Mungu. Ukiendelea kufuatilia digital platform zangu utakuwa unaendelea kujua kwenye social network zangu zote. Kwa hiyo muda si mrefu nitamtambulisha mtu ambaye nimemshirikisha mule, ni mwimbaji ambao Mungu amempa neema sana kubwa mno. Kwa hiyo watarajie tu kupata nyimbo EP.
Very soon.
Mimi nataka nijue kitu kimoja, Elisha.
Naam.
Ni kwa nini uliwaza ushuhuda, ni sio kitu kingine?
Ushuhuda. Kwanza neno la Mungu linasema kila aliye na mwana hakosi ushuhuda.
Yes.
Kwa hiyo maisha yetu kila siku ni ushuhuda, na mimi nimejiwekea kitu kichwani. Kila asubuhi yangu mimi ni ushuhuda, kwa sababu kuna wengine wanashindwa kuamka asubuhi. Kwa hiyo mimi ninapopata neema ya kuamka asubuhi, it means kwamba ni ushuhuda ambao ninatakiwa, nina kazi pia ya kufanya, kwamba Mungu ameniamini kwamba niamke na niwe na afya, niwe na uzima na kila kitu. Lakini pia
Wakati unaipata hii nyimbo ulikuwa uliwaza tu au kuna kitu ambacho ulikuwa unapitia?
Tulikuwa kwenye situation fulani ya mama alikuwa anapitia. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulikuja wakati mama yangu anaumwa. Wakati yuko Muhimbili amelazwa. Kwa hiyo ikawa inanijia ule wimbo kwamba kuna ataamka pale ambapo amelala na atapona. Kwa hiyo Mungu ananitengenezea ushuhuda ili nije kusimulia kile ambacho amekifanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni maisha ambayo ni halisi kabisa, ni wimbo ambao halisi kabisa, wala sio hadithi. Ni wimbo ambao Mungu alinipatia, na nilipopata nikaamua nimshirikishe rafiki yangu. Nikamwambia natamani tufanye kitu fulani, akaniambia okay, ni sawa, kwa sababu na mimi pia najua situation ambayo alikuwa anapitia. Kwa hiyo nikajua nikimweka pale atafit. Kwa hiyo hivyo ni ushuhuda.
Na tangu tuchukue tu, tangu umeanza muziki, umeanza yani rasmi sasa umeingia kwenye game ya muziki. Unajiona unakuwa au unajiona tu uko vile vile?
Najiona nakuwa.
Unajiona unakuwa.
Na pia mtazamaji pia akiingia kwenye YouTube channel yangu ataelewa kitu, kwa sababu ukiangalia ile wastahili na ushuhuda ni vitu viwili tofauti kama umefuatilia.
Tunajua na tunaelewa, lakini sasa kuna mtu kuangalia alafu akaona ndio, lakini kuna wewe mwenyewe kujua kama hapa naongezeka au sio.
Yes. Na I know naongezeka, kuna mahali nasogea. Kila wakati napozidi kufanya nyimbo, napozidi kumtukuza Mungu, kuna mahali ananiinua. Kwa hiyo naona sibaki pale, niko mahali japo sijafika, lakini niko.
Bwana, mimi nakwambia huyu ni Elisha ambaye niko naye hapa na bado niko naye sana sana sana, na vitu vingi sana bado tunataka tuvijue kutoka kwake na huduma yake. Na kama ulivyotuambia ni tunaweza tukachukua tukapiga hesabu rasmi, ulianza huduma 2017 mwaka juzi tu hapo, sio muda mrefu sana. Lakini pia tunaamini kama umepata mialiko ambayo ulikwenda kuhudumu kuna huko sehemu nyingine nyingine, kupeleka huduma huko na huko sehemu nyingine, si ndio?
Yes, nimepata mialiko.
Yes, na baada ya kupata mialiko, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye sehemu ambazo unaenda unakuwa mialiko?
Changamoto naweza nikasema sijai kukutana nazo changamoto, kwa sababu
Au wewe ni wale watu ambao popote kambi, vyovyote, yani vyovyote na hiyo mimi twende tu.
Yes. Yes, I can manage. Naweza nika manage.
Maana unajua watu wanatofautiana. Kuna watu ukikutana na mtu wa asili hiyo ni ngumu kujua hata changamoto.
Yes. Yeah, mimi naweza nika manage kila kitu jamani. Yeah.
Ni ngumu kujua changamoto. Sawa.
Yes.
Kama hujakutana na hiyo changamoto sio shida sana, kwa sababu tunasema popote kambi bado maisha yenyewe haya haya, na kama ni kumtumikia Mungu popote kambi ni sawa, ni kitu kizuri kabisa, wala sio shida yoyote.
Yes. Yes, popote kambi, yes, ndio. Ndio. Yes.
Ni kwa nini watu wengi sana sasa hivi wakisha kwa mfano kama hivyo umetoka, umeshatoa nyimbo kama tunaweza kusema nne kama nne hivi, nini nyimbo nne?
Yes.
Ndio? Kuna nyimbo kama nne. Ya, na tumeona juzi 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 hapa imetoka collab hiyo na ukiwa umeimba na Pastor.
Yeah.
Na Pastor Priska. Mimi nataka unielezee tu kidogo hata kwa ufupi tu. Pastor ndo alikutafuta kufanya ile kazi au wewe ulimtafuta?
Pastor ndo alinitafuta mwenyewe.
Yeye ndo alikutafuta.
Yes.
Na wakati anakupigia simu mara ya kwanza ulisikiaje? Yaani nini kilikuja kichwani?
Kwanza tulikuwa tunawasiliana naye muda mrefu sana, kwa hiyo nilikuwa na namba yake na family, lakini sikutegemea kama ningekuja kufanya naye kazi. Sasa sikuwa ananipigia, nilifikiri tu kama kawaida atanisalimia, mwanangu vipi hivyo, lakini kuna wimbo Mungu amenipatia, lakini pia ananionyesha mtu wa kufanya naye sahihi ni wewe, huu wimbo naona utafita hapo. Nikamwambia oh, naomba kwanza niombe kwanza, alafu nikurudie. So nikamtukuza kwanza Mungu, alafu nikamwambia Mungu ni kama ni sahihi basi niruhusu nifanye, na ninajua ni kama ni utaruhusu itakuwa ni utukufu sana. Kwa hiyo nikamrudia nikamwambia sawa mama, hakuna tatizo, nielekeze tu wimbo unaitwaje, lakini pia una mandhari gani, ili tuweze kufanya. Kwa hiyo alivyonielekeza nikasema sawa, tutaenda kufanya, haina tatizo.
Aisee, kwa alikupigia simu ukamwambia mama subiri niombe.
Yes, alinipigia. Yes, nikamwambia niombe kwanza.
Hiyo ni kiroho sasa, hiyo ni kiroho zaidi.
Yeah, mambo ya Mungu yanahitaji kiroho lakini pia akili. Yes.
Japokuwa asilimia kubwa hatutumii kiroho. Ukipigiwa simu wewe, Hii ni nzali, yani say hii mama hii nafasi siachi.
Ah, lazima nichinje.
Hii lazima nikaue, yani lazima nikafanye vitu vikubwa, unaelewa?
Yes, lazima niue. Yes, naelewa.
Ya, lakini kama mtu anachukua tu, unajua watu wanashindwa kuelewa, kuna unaweza ukafanya kazi na mtu hata mkubwa lakini akashindwa kufanya vizuri mle ndani.
Yes. Ndiyo. Yes, kweli. Ipo.
Cause hivi vitu vinaendaga kwa connection.
Yes, kweli.
Ni connection ya kiroho, tuachane na connection ya kujuana, connection ya roho pia.
Yes.
Kwamba ile kile kitu ambacho mnataka mkitengeneza pale mjue sio cha kwenu pia.
Yes.
Mfano mmetoa nyimbo, mimi nyimbo imenigusa, of course mama ni rafiki, mimi kwangu ni rafiki, ni mama, ni dada, ni kila kitu tuseme. Rafiki yangu ni miaka mingi sana, sasa miaka 4 5 hivi sasa hivi.
Okay. Okay.
Nikaiona, nilipoiona kazi tap kazi yake nikaiona nikasema ndo katika pita pita nikajua kaimba bwana, kaimba na mtu fulani humu ndani.
Okay.
Naye ilitakiwa kwa sababu ilitakiwa leo naye awepo hapa.
Ah, okay.
Lakini kwa sababu ya dharura kidogo nje hajafika.
Sawa.
Lakini sio shida, of course yule ndani mmefanya vizuri sana, mmeua, mmetisha kweli kweli bana.
Amen. Utukufu urudi kwa Yesu.
Yes. Mimi nataka nijue tu bwana, mipango yako sasa hivi nataka uachie EP.
Ndio.
Na EP ambayo itakuwa na collab humo ndani yake za watu kadhaa kadhaa, si ndio?
Yes. Mmoja tu.
Collab itakuwa moja.
Yes.
Ya, na kama unataka kufanya collab, EP hiyo unaiachia kwa mfumo gani? Itakuwa ni audio au ni zinatoka ni video moja kwa moja?
Ina maana nikishaachia nitaanza kwanza audio alafu nitafuata video.
Na maana ukishatoa audio video zitafuata moja moja.
Yes, kwa sababu nitakuwa nafanya EP lakini pia nitakuwa na shoot pia na wimbo pale, kwa hiyo nitaanza kwanza audio alafu nitaanza kuachia zile video ambazo nitakuwa nimeshoot pia.
Okay. Mimi ninavyoona muziki wa gospel Tanzania umebadilika kiasi kikubwa sana.
Yes.
Na kuna mfumo ambao nauona sasa hizi tuna watu waimbaji wengi wa gospel bongo tunaendelea tunaanza kuutoka uimbaji wa playback. Sasa hivi tunafukuzia tunafanya live record.
Live.
Kwa kweli inakaaje ni maana live ndio muziki ambao sasa hivi na kwa mimi ninavyoona na research yangu ambayo nimefanya. Of course ni watu wengi sana wanapenda kufanya live. Wenyewe huku sisi ambao bado tunajua tunajaribu kupiga hatua namna moja ama nyingine. Ushawahi kufikiria kufanya live record?
Yeah, nafikiria lakini live recording ni maandalizi.
Licha ya maandalizi, hatuwezi kusema maandalizi.
Yeah.
Kusema maandalizi mimi naweza nikakupa maandalizi hata bei ya budget ndogo nikakupa, ambayo wewe ukiingia studio unafanya nyimbo.
Okay. Yes, kweli. Tutafanya. Ni wazo ambalo ninalo lakini tutafanya. For now tutafanya tu playback kwa ajili ya utukufu wa Mungu pia. Yes, hivyo, lakini wakati ukifika tutafanya tu live recording. Lakini sio kwamba kuimba live siwezi, hapana, naweza nikafanya lakini tunasubiri wakati ufike.
Wakati kila kitu ni wakati.
Yes. Yeah, kila kitu ni wakati.
Yes, na mimi ili neno watu wengi sana wanapenda kulitumia. Kila kitu ni wakati. Kila mtu atakwambia nasubiri wakati wa Mungu. Nasubiri wakati wa Mungu. Sometime inakuwa ni mtu tu anaongea lakini sio kwamba inakuwa inatoka ndani.
Sijui kwa wengine lakini kwangu mimi najua na usubiri wakati wa Mungu. Maana wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana.
Unasubiri wakati wa Mungu.
Japo kuna watu wanasema kweli ni neno ambalo lipo kwa kila mtu, lakini kwangu mimi I know ni wakati, kwa sababu hata kufanya hizo nyimbo ilifika wakati tu hizo nyimbo nikafanya. Kwa hiyo naamini ule wakati ambao nilifanya zile nyimbo na wakati ambao nitakuja kufanya EP na wakati ambao nitakuja ku record live ni wakati tu wa Mungu utafika.
Nataka nikurudishe nyuma. Hapa wakati mko studio na mama,
Yes. Ndio.
umefika muda wako kwenda kuingiza vocal.
Yeah.
Alikuwepo au hakuwepo?
Hakuwepo.
Hakuwepo.
Yes.
Na kama hakuwepo vipi alipokuja kusikiliza ulichokiimba?
Yeah.
Alikwambia nini?
Aliniambia umeimba vizuri sana, kwa sababu wakati ananipa hiyo idea alitamani sana niimbe pale. Nikamwambia mimi sidhani kama naweza nikafanya kwa hapa, ila nipe kidogo muda. Hivyo kwa hiyo nilipokuja kufanya,
Yaani maana yake ulienda studio akakupa hiyo idea.
yeye alianza kufanya, mimi akaniachia gap nije kufanya kwa sababu nilikuwa busy kidogo. Kwa hiyo mimi nilipofika nikafanya kwa sehemu yangu, alivyokuja akasikiliza akasema wow, wow, umefanya vizuri sana na sikutegemea kama ungefanya hivi. Na ni kitu ambacho alikuwa anawaza lakini hakunishirikisha. Kwa hiyo mimi nilikifanya as Elisha, lakini ni kitu ambacho alitamani pia nikifanye. Yes, kwa hiyo ni hivyo.
Okay, na haikuwa na ugumu wowote.
Haikuwa na ugumu wote kwa sababu sikurudi tena kurekodi, ni kwamba tu walikuwa wanatengeneza tu vitu kadhaa, walipunguza waka hivyo.
Hongera sana.
Ndio, asante sana.
Mimi nataka tuimbe kidogo kwa ufupi sana nyimbo ya Shuhuda.
Okay, sawa sawa.
Na baada ya nyimbo ya Shuhuda nataka tuimbe kidogo hiyo nyimbo ambayo umeimba na mama basi.
Okay. Kuna muda naliomba sikuona msaada, na safari yangu ndefu napokwenda sifiki. Mbele kiza kilitanda sikuona chochote, maisha libaki ukiwa kitendawili kwangu. Oh. Na tena walisema kwa kejeli, toka nimeanza kumtumikia Baba nimepata nini cha thamani? Oh, sikujua kwamba Mungu ulikuwa unatengeneza ushuhuda ili nije niyasimulie matendo yako kwangu. Oh.
Yes, na unaweza ukatuunganisha hapa na nyimbo ya kipande kile cha mama.
Okay. Oh, vile umetupenda tena umetujua, umetuwazia mema, umesumbukia maisha yetu Baba. Oh, sisi tunakushukuru. Hey. Ona zilikuja tabu, magonjwa, wala havikutufisha. Umetukumbatia kwa mbawa zako, hakuna awezaye kufanya kama wewe. We Baba, we bale, we Baba, we bale.
Bwana, huyo ni Elisha, na tukisema mtu akija kikaa hapa unakuwa unaelewa maana yake gospel vibe ni vibe kweli kweli, na mtu anakuja anafanya kweli kweli. Nafikiri umesikia vocal, na mimi siwezi ongezea sana. Lakini hapo nafikiri umeisikia vocal jinsi ilivyo na imetulia. Elisha, unaonekana ni mtu mwenye furaha sana kwenye maisha yako.
Yes, nina furaha sana sana.
Muda mwingi unakuwa uko happy.
Yes. Katika kila jambo mimi napendaga ni furahi sana. Hata kama nitakuwa na huzuni, utaweza kujua. So mi always napenda ni furahi hata kama nitakuwa napitia kwenye changamoto gani, always utakuwa na furahi japo nitakuwa naumia, lakini sio sana sana sana. Ni mtu ambaye napenda ni furahi always.
Kwenye maisha yako ni kitu gani kinakupa furaha sana?
Kitu gani kinanipa furaha? Kwanza Sana sana.
Sana, yani kinakupa furaha sana. Kila kitu kinaweza kuwa kinakupa furaha, lakini kuna kile kitu ambacho kinakupa furaha sana.
Ah, see. Mziki unanipa sana furaha, see. Napenda sana kuimba.
Mziki, kusikiliza, kupiga, kufanyaje?
Kusikiliza, kuimba, kupiga, yani napenda hivyo, napenda sana.
Hicho ndio kitu ambacho kinakupa furaha.
Yes, sana, yani nikiwa nakifanya najisikia nina amani ya moyo sana sana.
Ikatokea hakuna mziki.
Ikatokea hakuna mziki.
Yani hakuna mziki wa kupiga, hamna usiku kuimba, usiku kufanya chochote. Utapataje furaha?
Sidhani, nahisi nitakuwa na uchungu sana. Na nahisi furaha yangu itakuwa imepotea hapo sana. Kwa sababu sidhani kama na kitu ambacho kinanipa furaha sana zaidi ya mziki. Mziki unanipa sana furaha sana sana sana.
Ndio kitu pia unachokipenda mara yake.
Yes, mno.
Yes, sasa Elisha, kuna mtu anakuangalia muda huu na huenda anatamani, amesikia vocal akasema, huyu jamaa huyu nikimweka kwenye nyimbo yangu hii, mbona anaweza akafanya vitu vikubwa sana. Naweza nikampataje Elisha nifanye naye kazi?
Okay. It means ni kwanza mimi napatikana kiurahisi sana. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta, unahitaji mawasiliano. Yes, unaweza ukanitafuta kwenye namba hizi 06 29 86 83 04, 06 29 86 83 04. Napatikana namba kawaida na WhatsApp pia natumia hiyo. Kwa hiyo ukinipigia tutaongea as a brother, as a family, tutaongea vizuri sana, wala usiniogope. Nitafute tu, tutaongea vizuri kabisa.
Kuna mtu ambaye anasema da, Elisha amefanya kitu kikubwa, kitu kizuri, na watu wanataka kushare na wewe. Yaani by the way ni vile vile umefanya. Unajua tukipiga hesabu 2017, 2023 takriban miaka tu kama tunaelekea 6.
Yes.
Miaka 6 ya huduma, lakini tayari kuna hatua mtu ambao anakuwa amefanyaje?
Ameipiga.
Ameipiga. Na tena tumeona mtu akiingia YouTube tu anajua wewe mabadiliko yako yanavyoonekana pale. Si tukiingia YouTube mtu akikufuatilia tu kwenye social media zako anakuwa anaona kila siku zinavyoenda kuna mabadiliko, kuna mabadiliko, kuna mabadiliko. Mwimbaji gani wa gospel Tanzania wa kike unamkubali kuliko wote?
Mwimbaji wa kike this Tanzania. I say Bella Kombo.
Bella Kombo ndio unakubali kuliko?
Yes, Nakubali sana Bella Kombo.
Kombo.
Yeah, namvutiwa naye sana.
Umepata nafasi ya kuonana naye?
Nafasi ya kuonana naye? Yes, nimepata nafasi ya kuonana naye.
Na ukamwambia?
Sijawahi kuongea naye, lakini hivyo ni kwamba tumekutana naye as a sister namsalimia, lakini najua tu kuna siku ataingia kwenye 18.
Ndio mtu unayemkubali. Na wa kiume?
Yes, namkubali. Wa kiume namkubali sana Kibonge wa Yesu, Kibo Melodies za Mwananzambi.
Kibo.
Namkubali sana, lakini pia Good Luck Goes Better.
Kibo akiwa shule alikuwa anaimba sana.
Yes.
Anaingia paka chooni. Akiingia paka chooni unasikia anaimba.
Sawa sawa.
Rest. Kibo Akiingia washroom unasikia anaimba.
Kimo. Anaimba.
Akitoka anaimba. Kwa mimi nikimuonaga pale Kibo najua ni Bwana amefanya. Na Mungu anaendelea kumtumia bwana. Nafikiri muda wote Kibo, nafikiri next week tutakuwa naye hapa Kibo.
Kweli kweli. Sawa sawa sawa.
Tujue zaidi zaidi. Kwa Kibo ndo unamkubali sana Kibo.
Namkubali sana.
Ni vitu gani ambavyo Kibo vinakufanya umkubali sana Kibo?
Kwanza yuko unique, yuko tofauti na waimbaji wengine. Yani ni na tofauti nyingi sana, siwezi kuzielezea, lakini ni humble person, ni humble brother, ni mtu mzuri sana, ni mwenye upendo sana, ana support nzuri sana. Na always amekuwa akiniambia, mdogo wangu, nitafute sasa hivi, ukinitafuta baadaye nitakuzingua. So ni kauli ambayo kila siku ananiambia, usinzingue, usinzingue, usinzingue. So ni hivyo, ni mtu ambaye namkubali sana sana sana.
Kibo.
Kibo Melody.
Umewahi ongea naye kuhusu kufanya naye kazi?
Yeah, nimeongea naye kufanya naye kazi. Na akaniambia yani hata nisijali wakati wowote, hata sasa hivi nikimpigia madam atakuwa hayuko busy. Sasa tukaingia studio. So ni mtu ambaye na tutegemea labda tunaweza tukamuona kwenye EP, labda. Sijamweka wakfu lakini labda.
Basi mimi namweka wakfu bwana. Mimi hiyo nimepitisha kwenye EP ya Elisha bwana, katika nyimbo ambazo zitakuwepo zile nyimbo nne zile, basi pale Kibo Melodiza atakuwepo pale kwenye ile EP ya Elisha George, na mimi nimepitisha. Hata kama yeye hajapitisha basi mimi nimepitisha. Hiyo ni kwa niaba, mimi ndo nitakuwa CEO, nitasimamia hiyo EP kuhakikisha Kibo. Unajua Kibo bwana, of course Kibo anafanya muziki mzuri na wa tofauti.
Yes, sana sana sana.
Hicho ndio kitu ambacho unaweza kumtofautisha Kibo, yani kwa tafsiri ya kawaida, tafsiri nyepesi ambayo haraka haraka kabla kuingia in deep, kitu ambacho unaweza kumtofautisha Kibo na vijana wengine wa gospel. Unajua kikubwa, unajua nikwambie kitu, uimbaji wa gospel kuna mahali mtu akifika inakuwa ni ngumu kumpata, ni ngumu kuongea naye, hata kuwasiliana naye inakuwa ni taabu.
Kweli kabisa.
Na mimi nafikiri kwa mimi ninavyojua Kibo huo wakati umeshafika.
Huo wakati umefika.
Ulishagafika, yani ulishagafika.
Muda mrefu.
Isipokuwa tu ni yeye tu ameendelea kuwa humble.
Yes, ni hivyo.
Na kutobagua watu wa kuzungumza nao. Yani
Yes, na ndio maana kila wakati Mungu anamuinua kama unyenyekevu.
Yaani na sasa ukijua asili ya kuinuliwa pia ni pamoja na kunyenyekea, ndio kitu ambacho kinamfanya Kibo aendelee kuwa pale kila siku.
Ni kunyenyekea, yes. Yeah.
Na tunaona sasa hivi anazidi kufanya vitu vikubwa, EP yake ameachia juzi inafanya vizuri na project zake zimekuwa zikifanya vizuri kutokana na muziki.
Sana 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 sana.
Pia anafanya muziki tofauti ambao unakuwa na ladha.
Yes.
Huwezi kumkalili Kibo kwamba atakuja na kitu gani ambacho kitafanana.
Yes, kweli anabadilika badilika.
Yani ni ngumu kumtabili mtu kama huyo. So kuna mimi nataka tumalizie na vitu viwili vitatu hapa. Nitakutajia watu wawili au watatu hapa.
Okay.
Hii itakuwa ni challenge tu ndogo ambayo nakupatia. Watu wawili au watu watatu hapa.
Okay.
Watakuwa ni waimbaji, wanaweza kuwa waimbaji. Ya, lakini nitakutajia.
Okay, sawa.
Nitamtoa huyo Kibo, atakuwa hayupo kabisa. Mimi nitakutajia Dr. Ipyana. Umeelewa?
Ndiyo.
Ni mtu atakuwa ni mtu wa kwanza. But mtu wa pili atakuwa ni Madam Masa Baraka.
Okay.
Lakini mtu wa tatu ambaye nataka nikutajie mimi hapa atakuwa ni Walter Chilambo.
Chilambo.
Sasa nataka tufanyeje? Nimekutajia watu watatu ambao wa kiume wawili ni wa kike ni mmoja.
Okay.
Najua hata kama unaweza kuwa wakubali sana lakini wewe unawasikiliza.
Sana.
Unawasikiliza.
Sana.
Nataka uniambie tu ukisikiliza nyimbo za Doctor ni kitu gani waga kinakujia akilini au waga unajifunza nini?
I say kwanza najifunza, unajua kwa Dr. Ipyana ni mtu wa maombi sana. Kwa hiyo hata ukisikiza nyimbo zake ni anointing, yani unasikia kabisa upako. Kwa hiyo kile najifunza kwa Ipyana kwanza ni kubeba huduma na kubeba na maombi. Kwa hiyo waga sisikilizagi tu nyimbo, lakini Huwaga naangalia kile kitu ambacho kiko nyuma yake. Kitu ambacho kimembeba. Kwa hiyo huwaga kwa Ipyana nimechukua huduma na maombi. Kwa ni mtu ambaye anaomba sana na ni mtu ambaye anafanya huduma. Kwa hiyo ni rahisi kwake kutuhudumia na kuhudumia taifa. Kwa hiyo nabeba hivyo kwa Ipyana.
Na kwa Ota?
Kwa Ota Chilambo, Melody.
Melody.
Yes.
Ota Chilambo amekuwa na ni mtu ambaye anakalilika kwamba melody zake ni aina fulani ya muziki tu anaoimba.
Ni melody zake ni hivyo, lakini ni mtu wa kubadilika. Ni melody ile, lakini ni ukifuatilia nyimbo zake, Yes, uandishi na uimbaji pia ni tofauti.
Uandishi.
Kiacha melody ni lakini uimbaji sasa ule tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho najifunza pia kwa Ota Chilambo.
Mama yetu
Kwa Madam Martha, Kwa Madam Martha mimi najifunza sana uchangamfu.
Uchangamfu upi?
Yaani nyimbo za Madam Martha ni Hazijawahi kupoa, yuko hot.
Sebene. Ni mwendo.
Na hata akiimba ya kupoa, sijawahi kufuatilia nyimbo yake iliyopoa, lakini nyimbo ambazo namfuatilia yuko hot. Kwa hiyo nikiangalia kile kitu na mimi napendaga sana kucheza, japo sijui sana lakini napenda kucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho najifunza pia kwake, ni mtu ambaye amechangamka sana kwenye nyimbo zake.
Hicho ndio kitu ambacho unajifunza kwake.
Yes, kitu ambacho najifunza kwake.
Okay, mimi nafikiri sio mbaya sana.
Sio mbaya sana.
Sio mbaya sana.
Naam.
Nataka uongee na waimbaji chipukizi ambao ndo wanachipukia, yani ndo, au kuna mtu ana wazo sasa hivi la kwenda studio kuanza kufanya muziki. Nataka tuongee nao, ushare nao tu idea, either uwatie moyo au waonyeshe njia ambayo labda na wewe ulipita imekusaidia.
Okay. Kwanza kwenye huduma ni changamoto. Huwezi kuwa mtu mkuu kama hujapitia changamoto. Kwa hiyo unapopitia changamoto yoyote, don't give up. Usikate tamaa, wala usione hapo ni mwisho. Kuna mahali Mungu anakupeleka, lakini ili Mungu akupeleke hapo mahali, lazima kuna mahali pia akupitishe. Kwa hiyo hizo changamoto za kukosa hela ya kwenda kurekod, ya kukosa hela ya kushoot, unatamani kufanya kazi na mwimbaji mkubwa sana lakini unashindwa, zisikuzuie kufanya huduma. Endelea tu kufanya huduma, wakati wa Mungu utakujilia hapo hapo. Lakini pia wakati wa Mungu sio kutoa wewe nyimbo na kutrend, kuonekana kwenye dunia. No. Wakati wa Mungu ni hapo ambapo umeanza wewe kurekod wimbo wako, ukafanya kazi ya Mungu, ndio wakati wa Mungu huo. Hivyo vingine vinavyokuja ni Mungu kufanya muujiza kwako, kuendelea kukuinua. Kwa hiyo endelea tu kufanya kazi ya Mungu, usikate tamaa, usiishie njiani. Lakini pia asili ya Mungu ni unyenyekevu. Kwa hiyo kwenye kitu chochote unachokifanya lazima uweke unyenyekevu mbele. Huduma unayoifanya weka sana unyenyekevu, mtafute sana Mungu, omba sana, funga sana kwenye huduma. Nasema mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo weka unyenyekevu, mweke Mungu mbele, omba sana. Mungu kuna mahali atakupeleka na utabaki unashangaa, hutapambana wala utatoa jasho. Kuna vitu vitakuja ambako utashangaa hiki ni nini, lakini ni vile Mungu ambavyo ameamua kushangaza, kwa sababu na wewe uliamua kumtumikia kwa nguvu zako, wala kuangalia nataka niwe superstar, hapana, lakini uliangalia kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Kwa hiyo nyenyekea, omba sana, tumikie Mungu kwa bidii zako zote, wala usitegemee akili zako.
Yes, na huyu ni Elisha bwana. Nafikiri huo ushauri umekufikia wewe popote ulipo pale ambapo unatamani kuwa mwimbaji, unatamani kutoka sasa hapo ulipo, unatamani sasa kwanza kumtumikia Mungu kwa viwango, au unatamani kwanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini umeshindwa kuelewa ni njia gani ambazo unatakiwa upite. Na kama hivyo alivyokuelezea tu, kikubwa ni kuomba, kikubwa ni kujua kusudi. Ukitambua kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako. Kama Mungu amekuita kwenye kuimba, unajua nikwambie kitu, Mungu akikuita kwenye kuimba basi na njia anakutengenezea ya kupita. Kwa hiyo jua kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, na kama ni uimbaji basi anza, chukua hatua ya kusubutu. Acha kuchelewa chelewa, chukua hatua, subutu kuanza, na Mungu atakuinua zaidi zaidi. Kwa nini waimbaji wanapenda hela wanapokuwa wanaalikwa?
Waimbaji Wameshafanya biashara sasa. Ya, wamefanya muziki sasa ni biashara, huduma ni biashara, ndio maana wanapenda hela. Of course, yani muziki wa sasa hivi umekuwa ni biashara.
Kuna mwimbaji mmoja mkubwa sana, yuko hapa hapa nchini.
Yes.
Alimpeleka mchungaji Selo
kwa ajili ya yes, mimi pia nilikutana na hiyo changamoto.
Kwa sababu ya laki tu moja, laki moja.
Kuna mwimbaji mmoja alimwambia mchungaji, nitakuchapa makofi. Serious, hivyo vitu vipo, yani sio kwamba ni story tunatunga, hapana. Tulienda kwenye huduma, alitaka kumkunja yule mtu. Akamwambia mchungaji, yani mimi nimetoka kule, nimekuja mpaka hapa, nimetumia usafiri wangu, alafu I say, yeah, acha kabisa.
Eh bwana, mimi niliona ile iliitwa Defender. Iliitwa Defender pale. Laki. Kwa nini wasema makubaliano yalikuwa milioni lakini akapewa laki 9. Ibaki laki. Mchungaji anasema okay, sina hiyo keshi laki hapa. Ila subiri kabla hujafika nyumbani nitakuwa nimekutumia.
Nitakuwa nimekutumia.
Ah, akasema wewe mchungaji mtanitumia kweli?
My God, my God.
Lakini sawa bwana, mimi kitu kikubwa bwana. Mimi sina, sitaki kuongezea sana kwamba waimbaji wenyewe wanapenda pesa, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nikwambie bwana, waimbaji, mtu anayetumika madhabahu, Biblia anasema wa madhabahuni watakula wapi?
Watakula vya madhabahuni.
Vya madhabahu, lakini sio kwamba inamaanisha uendekeze au ujiwekee hivyo kwamba ni lazima upate.
Yes. Kweli.
Mimi leo sio leo niko host hapa. Lakini pia na mimi niko kwenye mziki. Kitu ambacho mimi naweza nikawashauri watu wote ambao wananitazama sasa hii, tanguliza huduma mbele, fanya huduma, alafu unapotanguliza ule ufalme wa Mungu yale mengine yote yanakuja, utazidishiwa, kwa sababu ukitanguliza pesa maana yake unaweka Mungu nyuma ili upate ile pesa, na unaweza kukuta ndio utapata milioni 1, kumbe Mungu alitaka upate milioni 100 na ukaikosa milioni 100 yote ukapata milioni 1.
Yes. Yanafuata. Yes. Pesa, yes. Yes.
Kwa hiyo au ukakosa kabisa.
Na ukakosa kabisa.
Kwa hiyo tanguliza Mungu, Mungu atakuinua sana. Mimi nilikuwa na Elisha hapa George, na tumefika tamati Elisha.
Yes. Naam.
Kama una lolote la kumwambia mtazamaji hapo ili tumalize kabisa, na mimi hapa naendelea na gospel vibe kidogo, nimalizane nao hawa watu.
Okay. Okay, kwanza nikualike kwenye YouTube channel yangu uje usupport pale huduma ya Mungu. Nimeweka nyimbo, lakini pia muda si mrefu nitakwenda kuachia EP mwezi wa 9 tarehe 17 nitakuwa na event, lakini pia tickets zitakuwa zinapatikana muda si mrefu kwa ajili tu ya kusupport huduma. Sio kwamba nimefika mahali, hapana, lakini una support tu huduma. Kwa hiyo zitakuwepo tickets za 10,000 na 20,000 pia, kwa hiyo kwa ajili ya hiyo EP, Listening Day and Lunch. Kwa hiyo uendelee tu kufuatilia mitandao yangu ya kijamii. Instagram natumia official Elisha George, Facebook natumia Elisha George, lakini namba yangu nimeitaja, lakini nirudie tena 0629 86 83 04. Utanipata kawaida na WhatsApp. Endelea tu kutusupport, huduma ya Mungu endelee kusonga mbele. Mimi nawapenda sana na Mungu awabariki sana.
Yes bwana, na
Gospel Vibe.
Unapitia wakati mgumu na bado unasonga, huyajali maneno yao wanayoyatabiria.
Mabaya yote hayana nafasi.
Gospel Vibe.